Bwana, mambo vipi? Yes, this is Abby1 Media. Bwana, nadhani usha subscribe kwenye YouTube channel yetu au vipi eh? Lakini pia ukiacha kusubscribe nadhani ushagusa kwenye kibutton pale cha kufollow kwenye Instagram page zetu at AB1 the best, ambapo ndo Abby1 Media inapatikana. Alright. Bwana, leo kipekee kabisa nadhani tuzungumzie kidogo kuhusu ngoma mpya ya Diamond ambayo inajulikana kama Gidi, ambayo video yake imetoka rasmi siku ya leo. Okay. Gidi, hii ni ngoma ambayo inatoka kwa surprise sana. Kama ambavyo mnajua, wengi tulikuwa hatujui uwepo wa ngoma hii, lakini tulikuwa surprised sana pale ambapo tuliona performance ya Diamond kupitia Grammy, ambapo walikuwa na special event yao ambayo ilikuwa inahusisha performance, ambapo waliandaa kitu kinaitwa Global Spin. Global Spin ilikuwa ni kama platform ambayo target yake ilikuwa ni kuonyesha performance na talent za wasanii tofauti tofauti kutoka katika mabara tofauti tofauti. Kwa maana hiyo iliandaliwa shows ambazo zilikuwa zinakuwa performed lakini zinakuwa aired kupitia katika social media platforms za Grammy. Ilikuwa ni Instagram, YouTube and Facebook. Okay? Sasa siku ya performance ambapo ilikuwa ni Februari 9, ile ndio siku ambayo watu wakawa surprised sana baada ya kumuona Diamond akiwa ni sehemu ya wasanii ambao wamepata nafasi katika swala hilo. Sasa katika show ya Global Spin ambapo Diamond alichokifanya sasa ndio ilikuwa performance ya ngoma yake ya Gidi ambayo for the first time ndio mashabiki walipata kusikia ngoma hiyo. Sasa ngoma ikawa imetoka na imeonekana, and of course show ya Diamond ndio show ambayo hata mpaka sasa hivi imetazamwa na watu wengi sana kupitia katika platform za Grammy. Nadhani pia ni kitu ambacho kwa upande wa Diamond kinamuongezea value na kinaongeza thamani yake sana kwa ukubwa katika upande wa Grammy, kwa sababu ukionekana show yako imetazamwa sana, maana yake ni mtu ambaye una fan base kubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia kwa baadaye vinaendelea kutengenezea mazingira mazuri katika career yake, kwa sababu pia tunajua Grammy ni tuseme ni moja ya platform ambayo inaheshimika sana. Sasa Diamond kupata nafasi huko ni kitu kikubwa sana. And sasa turudi kwenye ngoma ya Gidi. Hii ngoma ukiachana na surprise ya Diamond kuitoa kupitia kwenye performance ile, baadaye pia akakaa kimya. Alafu baada ya muda sasa ndio tena akaja kuwa surprise watu na video. Video imetoka masaa mawili. Imetoka masaa mawili. Iko YouTube, lakini Diamond hakusema chochote kama tayari ashatoa video ya hiyo ngoma. Kwa hiyo kuna watu waliingia YouTube alafu wanakutana na video mpya kutoka kwa Diamond. Alafu akirudi Instagram, akirudi Facebook, wanakuta hajapost chochote. And then ilimchukua masaa mawili ndio akaja kuposti kwamba tayari video ya ngoma hiyo imetoka. Lakini ni ngoma ambayo pia haijatoka audio, imetoka audio na video moja kwa moja. Lakini sasa kitu kingine, video hii imeshutiwa sehemu tatu tofauti. Sehemu ya kwanza ni Tanzania, sehemu ya pili South Africa na nyingine Reunion Island. Hii Reunion Island inapatikana kwenye upande wa Indian Ocean, lakini ni kipati cha Ufaransa. Lakini Reunion Island inasifika kwa masuala ya volcano, ina misitu mingi sana ya kutosha, kwa sababu hizi ni sehemu ambazo zinapata mvua sana, lakini pia ni sehemu ambapo kuna bichi za kutosha. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inavutia sana. Lakini pia kingine ambacho kinavutia kutoka kwenye Reunion Island ni kwamba population yake ni ya watu 800,000. Yes, ukiachana na hivyo pia kuhusu swala la Reunion Island, kwenye video hii ameonekana mwanadada anaitwa Malaika Salatis. Malaika Salatis ni nani? Malaika Salatis ni yule binti ambaye kwanza asili yake ni Reunion Island, ndiko anakotoka kiasili, lakini huyu ni yule binti ambaye alionekana kwenye ngoma ya Jeje kwa mara ya kwanza. Of course ile ngoma ya Jeje ilikuwa ni kubwa sana, lakini pia kitu ambacho kiliongeza ubora wa ile video ilikuwa ni uwepo wa huyu mwanadada ambaye alikuwa ana dance na Diamond, na of course kila mtu alikuwa surprised kumuona kwa sababu kwanza alikuwa ni mara ya kwanza kuonekana kwenye ngoma na Diamond, na kama unavyojua ukubwa wa Diamond, kwa hiyo akimweka mtu kwenye video yake lazima watu wengine watatamani kujua kitu gani kipo. Kwa hiyo huyu dada alionekana kwa mara ya kwanza pale. Imagine Diamond na madancers wengi wa Tanzania, kuna akina Lucretia, kuna akina Angel Nyigu, lakini Alikubali kulipa gharama kwa mwanadada Malaika Salatis ambaye ilikuwa inabidi wakati mwingine amsafirishe kwa ajili ya kufanya naye video. And of course baada ya ile ngoma ya Jeje kufanya vizuri, amekuja tena kuonekana kwenye ngoma ya Gidi. Mwanadada huyu huyu Malaika Salatis amekuja tena kuonekana kwenye ngoma hii ya Gidi, ambapo pia amefanya makubwa kama yale ambayo aliyafanya kwenye Jeje. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye anaonekana katika upande wa kudance basi ameweza kufika kwenye vile vigezo vya Diamond ambavyo anataka dansa ambaye anaweza akataka kufanya naye kwenye kazi fulani. Kwa hiyo Malaika Salatis, hii ni video yake ya pili tena ambayo Diamond anamchukua na wanakutana tena pamoja katika video. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yameonekana kwenye hii video and yes, ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri sana, viewers wanaenda speed sana, trending inafanya vizuri. Let's hope inaweza ikawa pia ni ngoma ambayo itavunja rekodi zingine na kuendelea kufanya vizuri kama ngoma ya Jeje ambavyo wengi tuliiona. Yes, endelea kusubscribe kwenye Abby1 Media channel yetu ya YouTube hapo. Gusa kikengele hapo, subscribe and then vitu vizuri zaidi vinakuja.